Na leo kwenye CHECHE bana tuko na Shilole. Kauli yake alisema kwamba Media zisiendelee kuwasupport wale watu ambao wanatafuta kiki na wale mavideo vixen ambao wanaharibu mitandaoni. So leo hiyo kauli tumeenda nayo mtaani na kama kawaida raia wamefunguka leo kwenye CHECHE.
Kwa Shilole alichokiongea, kwa mtazamo wangu mimi, mimi naona hayupo sawa, kwa sababu mziki wenyewe sasa hivi ushakuwa mgumu, au tasnia ya, yani tasnia yenyewe sasa hivi ishakuwa ngumu, ya filamu, muziki ishakuwa ngumu.
Kila mtu ana mawazo yake. Unajua hata Shilole akiongea sijui media zina support sana kiki kuliko ili mradi tu upewe interview. Kila mtu ana mawazo yake na kila mtu ana kitu cha kufanya. Unajua kila mtu ana kitu cha kufanya. Kwa hiyo mimi nadhani hayo ni mawazo yake yeye. Kwa hiyo huwezi kumpinga mtu na mawazo yake.
Kwa dadangu Shilole alichokiongea, mimi naona kila mtu ana upande wake wa kutafuta riziki. Kuna mwingine anaona bora afanye trending ya kiki asogee, na kuna mwingine aamini kiki. So mimi naona kila mtu acheze kwa pati yake, kwa sababu kuna kipindi hata dadangu naye anatafuta kiki hivyo hivyo.
Kwa hiyo bila hizo kiki ambazo anasema yeye zisiwepo, uongo. Yani mimi naona ni uongo. Kaongea, yani mimi naona kaongea, mimi naona yani kakosea.
Alright, thank you guys kwa kuendelea kunipa time yako na kuendelea kuangalia E News from Monday up to Friday.